Watajibu zakatul fitri, na inalazimika kutoa zakatul fitri bighurubi shamsi, pindi linapokwenda kuzama jua, min akhiri shahri Ramadhan, mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yani ile tarehe 29 ambayo mimi na wewe tunakwenda kuuangalia mwezi wa Shawwal tuweze kutoka katika mwezi wa Ramadhan. Zakatul fitri imelazimishwa katika ile siku ya mwisho, mimi na wewe tuweze kuitoa zaka hiyo. Watukhraju qabla salati al-Eid, na inatolewa kabla ya kusali swala ya Idi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ni kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila sala, ameamrisha watu waitoe zakati alfitri kabla ya watu hawaja kwenda kusali salati al-Eid. Wayajuzu ikhrajuha qabla al-Eid biyawmin au yawmayn, na vile vile inafaa kutolewa zakatul fitri kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili. Wayajibu an tasila ila yadi alfaqiri, na inalazimika zakatul fitri ifike kwenye mkono wa yule ambaye kwamba ni fukara, yule ambaye anaihitaji zakatul fitri. Zakatul fitri hafai kupewa yule mwenye uwezo wake ambaye na yeye anatakiwa atoe zakatul fitri. Mtu ana uwezo wake, mtu ana fedha, mtu ana mali, hafai kupokea zakatul fitri. Zakatul fitri ni ya yule fakiri, ni ya yule maskini ambaye siku ya Idi atakwenda kuitumia zakatul fitri kufurahia yeye na familia yake. Sasa yule ambaye mwenye uwezo, yule ambaye mwenye fedha, ambaye ana uwezo wa kununua kile ambacho kinahitajika siku ya Eid akasherehekea yeye na familia yake, hafai kupewa zakatul fitri. Zakatul fitri inatakiwa apewe yule ambaye kwamba ni fukara. Hilo ndo lengo la zakatul fitri. Au man yanubu anhu qabla salati al-Eid, au apewe yule ambaye atakuwa ni niaba ya yule fakiri, apokee ule mzigo ampelekee muhusika yule ambaye kwamba ni fukara, ili aweze kuitumia zakatul fitri. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 2, ukurasa ni 106. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudamati, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 89.